Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limeweza kutoa taarifa juu ya uhalifu uliofanyika siku za hivi karibuni mkoani humo. Taarifa inasema Jeshi la polisi mkoa wa Njombe linaendelea na misako na operesheni mbalimbali ili kuhakikisha linadhibiti vitendo vya mauaji ya walinzi kwenye maeneo ya biashara kama uporaji, uvunjaji na wizi vilivyojitokeza siku za nyuma. Katika operesheni hizo ambazo ni endelevu, polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kuongoza genge la uhalifu huo ambaye anafahamika kwa jina la Regan Henry Sanga maarufu kama Kihelikopta. Baada ya ukamataji huo aliweza kuwaongoza askari na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama vile simu ndogo mpya 25, simu aina ya smartphone 9, betri za simu 11, flash 25, memory card 7, power bank 2, laptop moja aina ya Dell, CCTV kamera 2, saa ya ukutani 1, sabufa 1 na mashine ya kuhesabia fedha 1 ambavyo walivipora katika matukio mbalimbali walioyafanya. Disemba 26 mwaka huu 2024 majira ya saa 3 usiku, wakati anakwenda kuonyesha mali zingine na walikojificha watuhumiwa wenzake, alikurupuka na kuanza kukimbia, na hata askari walipopiga risasi hewani ili asimame alikaidi na kuendelea kukimbia, na ndipo alipojeruhiwa kwa risasi mguu wa kushoto na kufanikiwa kukamatwa. Mtuhumiwa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Njombe akiendelea na matibabu. Mbali na kujihusisha na vitendo vya mauaji, ujambazi, uvunjaji kwa kukata bati juu na kuingia ndani ya maduka ya biashara na kuiba katika mkoa wa Njombe, alikuwa akitafutwa kwa kujihusisha na uhalifu wa aina hiyo katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe, Ruvuma, Rukwa na Songea. Jeshi la polisi linatoa onyo kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, na linawaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa ambazo zitakomesha vitendo vya kiuhalifu na uhalifu kama hivyo. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linaendelea na misako na operesheni mbalimbali ili kuhakikisha linadhibiti vitendo vya mauaji ya walinzi kwenye maeneo ya biashara, uporaji, uvunjaji na wizi vilitokeza siku za nyuma. Katika operesheni hizo ambazo ni endelevu, polisi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kuongoza genge la uhalifu huo ambao anafahamika kwa majina ya Regan Henry Sanga maarufu kama Kihelikopta. Baada ya ukamataji huo, aliweza kuwaongoza askari na kufanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama vile simu ndogo 25, simu aina ya smart 9, betri za simu 11, flash 25, memory card 7, power bank 2, laptop moja aina ya Dell, CCTV kamera 2, saa ya ukutani moja na sabuufa moja na mashine ya kuhesabia fedha moja ambavyo alivipola katika matukio mbalimbali waliyoyafanya. Desemba 26, 2024 majira ya saa 3 usiku, wakati anakwenda kuonyesha mali zingine na walikojificha watuhumiwa wenzake, alikurupuka na kuanza kukimbia, na hata askari walipopiga risasi hewani ili kumtahadharisha asikimbie, alikaidi na kuendelea kukimbia, na ndipo alipojeruhiwa kwa risasi mguu wa kushoto na kufanikiwa kumkamata. Mtuhumiwa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Njombe na akiendelea na matibabu. Mbali na kujihusisha na vitendo vya mauaji, ujambazi, uvunjaji wa kukata bati juu na kuingia ndani ya maduka ya biashara na kuiba katika mikoa, amehusika katika kuiba kwa mikoa ya Njombe, Iringa, Songwe, Mbeya, Rukwa pamoja na Ruvuma. Jeshi la Polisi linatoa onyo kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, na linawaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa ambazo zitakomesha vitendo vya uhalifu na wahalifu kama hivyo.